Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa nafasi. Lakini nitumie fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kibali cha kuweza kusimama siku ya leo tena bungeni nikijadili taarifa ya Wizara ya Kilimo. Kipekee nimshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa mapenzi mazuri ya kuwajali Watanzania hasa kwenye sekta kubwa ya kilimo. Muda mwingi wizara hii bajeti imekuwa ikipanda kila wakati. Lakini Mheshimiwa Waziri wa Kilimo na Naibu Waziri pamoja na watendaji wote tumeona kwenye kitabu cha bajeti mambo mengi, mambo mazuri yamewekwa kwa ajili ya Watanzania kuwawezesha wakulima wote. Mheshimiwa Mwenyekiti, mchango wangu naomba nijielekeze upande wa zao la tumbaku. Kwa wa Tabora na jimbo la Ulyankulu, sisi ni wakulima wakubwa wa tumbaku. Ziko changamoto kubwa. Tunazo changamoto za upandaji wa mbolea na kushuka kwa madaraja ya uuzaji. Mwaka msimu uliopita 2024, mbolea ya NPK iliuzwa dola 60.77, lakini kwa msimu huu mbolea inauzwa kwa dola 63. Jambo hili ni ongezeko kubwa, linakatisha tamaa kwa wakulima. Lakini sitoshe, bei ya madaraja ya zao la tumbaku imeshuka mno. Dola 0 ina madaraja 18, lakini dola 1 madaraja 29 na dola 2 madaraja 16. Dola 3 yenye faida kubwa kwa mkulima imepewa madaraja mawili. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo hili linakatisha tamaa kwa wakulima. Tuiombe serikali yetu ione namna ya kuweka ruzuku kwenye mbolea ya NPK ambayo ndiyo mbolea kubwa inayotumika kwa asilimia kubwa kwenye zao la tumbaku, ili kuwafavor wakulima waweze kupandisha uzalishaji. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, wakulima wa tumbaku, serikali ifikirie, wako wakulima ikubali serikali wa graduate, wako wakulima wanaoweza kulima kwa kujitegemea. Ione haja ya kuwaruhusu wakulima wenye mitaji waweze kulima kwa kujitegemea kuliko kuendelea kuwang'ang'aniza wabaki kwenye kukopeshwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, hilo ni ombi kutoka kwa wakulima. Lakini jambo la pili, tumezungumzia ishu ya kiwanda cha mbolea. Ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi na Daktari Samia Suluhu Hassan mwenye mapenzi mema mkoa wa Tabora, wana Tabora aliwafurahisha kweli wakati wa kampeni yake. Kiwanda hiki kinahitajika kwa wananchi na wakulima wote wa mkoa wa Tabora, na itambulike kwamba watumiaji wakubwa wa mbolea NPK ni wakulima wa tumbaku, na sisi Tabora ndio tunaozalisha kwa asilimia 70 zao la tumbaku. Tuiombe serikali kama ambavyo watangulizi wamesema, Tabora tunayo maeneo mengi ya uwekezaji. Tusitafasirike kwamba eneo la Tabora linahitaji fidia ya hela nyingi. La hasha, yako maeneo mengi na wananchi wako tayari kukipokea kiwanda hiki. Tukuombe Mheshimiwa Waziri na watendaji wote waone umuhimu wa kuwekeza. Mheshimiwa Mwenyekiti, swala la mabwawa. Kwenye ilani katika jimbo la Ulyankulu yameelezwa yatajengwa mabwawa matatu: bwawa la Kona Nne, bwawa la Mwamnange na bwawa la Igombe. Niombe wizara itoe kipaumbele kwa sababu jimbo hili wako wananchi wakulima wengi. Lakini eneo la pili, kulingana na muda, Mheshimiwa Mwenyekiti, jimbo la Ulyankulu linazalisha pia mazao ya chakula, zao la karanga, zao la mpunga na mahindi. Mheshimiwa Mwenyekiti, tutafutiwe masoko kwa maana ya kujengewa magara. Leo karanga iliyoko jimbo la Ulyankulu, kwa eneo la Ulyankulu wanunuzi wanunua shilingi 2900 kwa kilo, lakini ikitoka inakwenda kuuzwa Kahama. Kahama wanauza shilingi 3500. Unaweza ukaona namna ambavyo watu wanalangua, wanahama kwenda eneo dogo, wanapata faida kubwa. Lakini mteja wetu mkubwa sisi ni watu wa Rwanda. Tuone haja ya kujengewa magara na kuhakikisha kwamba uendeshaji wa zao la karanga unafanyika katika maeneo husika. La mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti, kulingana na muda, ni swala la pembejeo za kilimo upande wa mahindi. Bado gharama ni kubwa. Mkulima anatumia gharama ya zaidi ya 370,000 kwa kiwango cha chini. Lakini uangalie leo uzalishaji kwa mkoa wa Tabora, kimsingi heka moja izidi gunia 12. Leo mahindi yanauzwa gunia moja la kilo 108 linauzwa shilingi 42,000. Ukichukua 370,000, bimaana faida yake ni kama shilingi 50,000.
Jambo hili bado halijakaa vizuri, tuwaombe wizara tusaidieni kutafuta masoko ili kumpa tija mkulima huyu. Vitu vingine vinapanda, lakini upande wa mazao ya chakula bado bei zake ziko chini. Kwa Mheshimiwa Waziri, tukuombe sana hilo, hatuna mashaka na wewe, wewe ni mchapakazi na watendaji wako wote tunawaamini.
Muda wako umeisha, Mheshimiwa.
Nashukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti, naunga mkono hoja.